Naam, barabara kabisa. Ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ahmed Darwish. Tunaanza taarifa zetu ambapo moja kwa moja rais ama ndege iliyokuwa imembeba Rais Uhuru Kenyatta kuelekea Dubai ililazimika kurejea hapa nchini kufuatia vita vinavyoendelea katika taifa la Yemen. Ndege ya jeshi la anga ya rais ilifaa kupaa katika anga ya taifa la Yemen hadi katika nchi ya milki za Kiarabu ambapo angeabiri ndege nyingine hadi nchini Marekani. Lakini safari hiyo ilitatizwa na vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Saudia na waasi ambao wamekuwa wakishambulia taifa la Yemen. Ujumbe kutoka kwa msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu umesema kwamba rais alilazimika kurejea humu nchini kwani kwa kupita angani katika eneo hilo kungekuwa tishio la usalama wake. Kufikia sasa haijabainika iwapo rais atahudhuria kongamano hilo au la. Kwingineko, maafisa wa polisi mjini Eldoret wanamzuilia mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 21 kwa kumpiga hadi kumuua mwanawe kwa madai ya kumuibia shilingi 150. Janet Juma kutoka mtaa wa Huruma alimpiga mtoto huyo msichana mwenye umri wa miaka 12 baada ya kuzikosa fedha hizo ambazo alidai ni za biashara. Msichana huyo alipata majeraha mabaya katika sehemu za miguuni, mikononi na hata kichwani, huku wauguzi katika hospitali waliopelekwa wakisema kwamba mtoto huyo alivunjika mifupa katika baadhi ya sehemu zake za mwilini. Polisi walimwokoa mwanamke huyo kutokana na wenyeji waliojawa na ghadhabu na waliotaka kumtia moto. Wakazi wa mtaa wa Ronda, kaunti ya Nakuru, wanakadiria hasara walizopata baada ya nyumba zao kusombwa na maji siku chache tu baada ya msimu wa mvua kuanza. Wazee wa eneo la Market mtaani humo wanadai kwamba takriban familia 100 zimeathirika, huku baadhi yao wakilazimika kutafuta malazi kutoka kwa majirani zao.
Ni baadhi ya wenyeji eneo hili la Market, mtaa wa Ronda, ambao nyumba zao zimesombwa na maji, hali inayowatia wasiwasi ikizingatiwa kuwa ndio mwanzo wa msimu wa mvua na hata kwa kuhofia mkurupuko wa magonjwa.
Kuna manguo zimeenda na maji, hatujui penye ziko. Kuna makomfota zimeharibika, mattresses ziliingia maji wakati tulikuwa tunaenda kuokoa, maji ilikuwa imeshafika. Tunatafuta tu masho za watoto tunafunika juu tuko na watoto wachanga, watoto wanalala, si tunasimama, hakuna kenye tumeokoa.
Lakini jana mimi nikasikia roho imechafuka, nikasema siwezi enda kwa majirani, maana tulikuwa tumepigia kansela simu hatumpati. Tukipigia nani simu hakuna mtu tunapata. Ukienda kwa mbunge unaambiwa mbunge anakuaga Nairobi. Sasa utaenda Nairobi na hata pesa ya kukula huna.
Wengine wamehama, wengine wameenda kuomba usaidizi.
Josephine Nyaboke anaeleza kuwa mwanawe wa umri wa miaka 5 alilazwa hospitalini siku ya Jumatano baada ya kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku huo. Wote walikuwa usingizini.
Kaliamka tu na kuanza kutapatapa. Sasa ile ya maji juu imejaa hapa ndani na nje pia, kukimbia kufika hapa nje ndio kakanini kabebwa na hiyo maji.
Tulichota chota na sufuria na jagi, sufuria ilienda.
Kulingana na wenyeji hapa, hali hii imekuwa ikishuhudiwa sasa ikiwa miaka 3, lakini mwaka huu hali ilikuwa mbaya zaidi. Wanasema tatizo linatokana na mtaro huu uliojengwa ambao huleta maji kutoka upande wa juu hadi nje ya nyumba zao.
Na tumelalamika, tumeenda mpaka hata kwa county government kuuliza hii mambo hii, hatujasema pesa hakuna.
Gavana yetu akuje hapa ili hii mtaro itengenezwe mpaka Ndarugu, kwa sababu hapa tuko chini. Swali tunauliza contractor, kwa nini kweli hawezi kupeleka maji wapeleke Ndarugu patara kuleta maji kwa estate?
Wito wao sasa ni kwa viongozi wa kaunti kutolifumbia macho suala hili, bali kuchukua hatua itakayoleta suluhu hapa, angalau wenyeji wapate afueni. Kamchemenza, KTN, Nakuru.
Naam, katika taarifa ambazo zinaingia hivi punde hapa studioni ni kwamba Waziri wa Usalama wa Kitaifa Joseph Nkaissery ameongoza Ule muda uliowekwa kwa yoyote yule ambaye amekuwa akijihusisha na kundi la kigaidi la Al-Shabaab kujisalimisha. Nkaissery ameongeza muda huo kwa muda wa majuma mawili, yaani siku 14, huku akiwataka wote ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakijihusisha na shughuli za kundi la kigaidi la Al-Shabaab kujisalimisha katika afisi za serikali na hivyo basi kupewa msamaha. Naam, kwa taarifa hiyo basi kwa kina usikose kuifuatilia hapo mwendo saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Kando na hayo, tuelekee kwenye mambo yanayofungamana na ufisadi. Afisa mkuu mtendaji wa tume inayoongozwa na utata ya maadili na ufisadi EACC Halakhe Waqo amejitokeza siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasimamisha kazi mwenyekiti wa tume hiyo Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino ili wachunguzwe kwa madai ya ufisadi na kusema kwamba nguvu wanazo kama tume ya kupambana na ufisadi na kesi zote zilizoko mbele yao zitashughulikiwa. Pia aliongeza kwamba kusimamishwa kazi kwa wenzao wawili hakutasitisha shughuli za tume hiyo.
Nguvu ya tume haiko kwa watu binafsi. Nguvu iko kwa sheria. Sheria zote ziko na sisi na tunatekeleza wajibu wa sheria, na nawahakikishia ya kuwa hakuna chochote ama vyovyote vile vitaweza kutu tatiza ili tuweze kutekeleza kazi zetu. Nawahakikishia ya kuwa wenye kazi kama vile nime waeleza hapo awali, ni hawa watu mnaona hapa, wakurugenzi, wataalamu na wafanyikazi wote wa kila tabaka wako hapa, bado wako zaidi ya 380.
Naam, kwingineko, seneta wa Nairobi Mike Gideon Mbuvi Sonko mapema hii leo alifika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi katika jumba la Integrity hapa jijini Nairobi. Sonko alisema kwamba alijiwasilisha yeye mwenyewe binafsi baada ya kukosa afisi yake kwa muda mrefu.
I don't work with Kenya Pipeline. I don't work with the Energy Ministry. The only connection I have with these entities which I've just mentioned, KPC is within my county. I want them to expedite the investigations, either charge me before any court of law or clear me, because I miss my office, I miss my work.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba magunia 200 ya sukari na bidhaa nyinginezo ghushi kutoka taifa la Somalia zimenaswa na maafisa wa upelelezi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Wamiliki wa bidhaa hizo walikamatwa na kufikishwa mahakamani, huku idara ya usalama ikisema kwamba silaha nyingi husafirishwa na kuingiza humu nchini kwa njia ya magendo. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Kizimbani ni Mohamed Aden, Omar Nur Aden na Mubarak Hassan wakijibu mashtaka ya kuhusika katika usafirishaji wa bidhaa kinyume na sheria. Watatu hao ni wafanyabiashara katika kambi ya wakimbizi ya Ifo, mojawapo ya kambi tatu zilizoko Dadaab. Walipatikana wakiendesha biashara hii haramu wiki jana.
Hiyo ndio tunashuku wakati inaletwa hata inaanza kukuja na hawa vijana ambaye wanakuja kudhulumu watu yetu hapa.
Washukiwa hao walipatikana na sukari, mchele, mafuta ya kupikia, maziwa miongoni mwa bidhaa nyingine. Walipohojiwa na polisi, watatu hao walisema kwamba wameifanya biashara hiyo kwa muda sasa na hawakuona makosa yeyote. Hakimu mkuu wa mahakama ya Garissa Bi Margaret Wachira alitoa uamuzi baada ya kusikiza kesi hiyo.
Orders that the goods shall be destroyed.
Kulingana na kesi yao, Mohamed Aden na Omar Nur walitakiwa kulipa faini ya shilingi 200,000 au kutumikia kifungo cha gereza mwaka moja. Naye Mubarak Hassan atalazimika kulipa shilingi 80,000 au kufungwa mwaka moja.
Amepoteza msiko ambaye ya milima milioni, na ni heri ashughulike na biashara ambaye ni halali.
Kwa muda sasa, mjadala kuhusu kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab umekuwa ukiendelea, huku baadhi hasa serikali wakidai kuwa kambi hiyo imekuwa ikitumiwa na magaidi kama mwanya wa kuingia nchi na kutekeleza maovu. Pia inadaiwa kwamba kambi za wakimbizi Zimekuwa zikitumiwa na wengi kuendesha biashara za uuzaji bidhaa za magendo hasa kutoka taifa jirani la Somalia. Na hadi sasa haijulikani hatua zitakazochukuliwa kuhusiana na jinamizi hili.
Na mtu mmoja alifariki huku wengine 25 wakifikishwa katika hospitali ya wilaya ya Maragua kwa madai ya kula nyama iliyokuwa na sumu. Waathiriwa hao wanasema kwamba walikula nyama hiyo ambayo haikuwa imefanyiwa uchunguzi na afisa wa afya katika hoteli moja mtaani humo, jambo lililowafanya kupatwa na maumivu ya tumbo na hata kuendesha.
Jumla ya watu 12 kati ya 25 tayari wameruhusiwa kwenda nyumbani, huku wengine wakipokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Maragua. Wanasemekana kula chakula cha nyama ya kondoo kutoka kwa hoteli moja ya mtaani humo, chakula kinachosemekana kuwa na sumu.
Akaniambia mahali pale kwa vita, mahali mnauza mnakulanga nyama, watu ni wengi wamechukuliwa na kupelekwa Maragua Hospital juu ya kula ile nyama. Mimi nilimjibu tu nikamwambia, ha, kumbe ndio ninaendesha.
Na madaktari wetu wao wakiangalia hiyo nyama vizuri, ili wananchi wetu wasiwe na wakikula nyama ambaye isiyo mzuri.
Waathiriwa wengi walilalama kuwa na maumivu ya tumbo, kutapika na hata kuendesha punde tu baada ya kula nyama hiyo.
They all took meat from a sheep which most likely was uninspected at a butchery. So there is no cause for alarm. We know that it is poisoning from meat that was taken from that butchery.
Kuna vioski mingi sana. Hata hiyo tungeomba tu serikali iwe na health moja tu wa kuangalia hiyo mabusheri.
Wenyeji wanasema kuwa hawajawahi kushuhudia kisa cha aina hiyo mbeleni. Mwenye hoteli hiyo atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka kuhusiana na kisa hicho. Nicholas Wambua, Mbiu ya KTN.
Na wakulima waliojawa na ghadhabu waliteketeza kahawa iliyogharimu mamilioni ya fedha kama njia mojawapo ya kuonyesha ghadhabu zao. Wakulima hao kutoka kiwanda cha Gakere huko Othaya walalamika kuhusu bei duni ya zao hilo kwa kile wanachodai kwamba utepetevu wa kazi kutoka kwa meneja wa kiwanda hicho, huku wakibeba matawi na hata mabango. Wakulima hao walifululiza moja kwa moja hadi katika kiwanda hicho cha Gakere na kuingia kwa fujo. Wakulima hao wamedai kwamba tangu mwaka jana hakuja kuwa na maelewano baina yao na usimamizi wa shirika la Othaya. Hii ni kutokana na ari ya wakulima hao ya kutaka kuuzia kiwanda cha Thika Mills kahawa yao badala ya kuipeleka katika kiwanda cha Sagana. Kwa sasa wameapa kuendelea kuchoma kahawa hadi pale kutakapokuwa na mwafaka baina yao.
Sisi katika Kenya tulikuwa ni namba moja na tukaletewa certificate ati sisi Kenya nzima ndio namba 1. Na inawezekanaje wakati pesa ilitoka, wakati kahawa hiyo iliuzwa, tulipewa pesa duni, eh? Baadaye ya sisi ni namba moja, tupewe pesa ya namba moja, tulipewa na pesa ya namba ya mwisho kabisa. Sasa kuanzia hapo tukasema sisi tumejiondoa kwa society na kamwe hatutarudi kwa society.
Yeah.
Tuliambiwa tuchune kahawa na tulete tusage, na sasa tunataka kuuza na wametukataza. Sasa tumekasirika kabisa na tunataka kuichoma.
Hawa wakulima ni tangu Januari hawajapata pesa. Sasa wana mahali penye wanataka kupeleka kahawa yao, na tayari serikali yenyewe, askari wa Othaya wamekuwa hapa, wanasema hatuwezi tukapeleka. Sasa maombi ya hawa wakulima ni yasikike ya kwamba kahawa yao wataipeleka Thika.
Kwingineko, wafanyikazi wanaotozwa ada ya hazina ya NHIF katika kaunti ya Nyandarua wamefanya maandamano wakipinga nyongeza ya ada wanaotozwa kila mwezi. Wanachama hao wa shirika la Areka DAPS lililopewa kandarasi na hazina ya NHIF ya kupokea ada hizo wametishia kujiondoa kutoka kwa shirika hilo iwapo watatozwa ada ya shilingi 150 kila mwezi. Wanachama hao ambao baadhi yao ni waendeshaji wa bodaboda na wanaochimba mawe wametishia pia kutoka kwenye hazina hiyo ya NHIF iwapo serikali haitafanya mabadiliko ya haraka kuhusu ada hizo mpya. Wamesema kwamba kwa kuzingatia mishahara wanaopokea kila mwezi, baadhi yao hawataweza kugharamia fedha hizo kulingana na ada mpya za NHIF. Yoyote anayepokea mshahara wa zaidi ya shilingi 6,000 kila mwezi anatozwa shilingi 150 kila mwezi, na ilhali wale wanaopokea zaidi ya shilingi 100,000 watatozwa zaidi ya shilingi 1,700.
Ongeza pesa, hatusemi ni mbaya, lakini kulingana na sisi watu wa ya chini inaonekana ni vigumu kupata hizo pesa ambayo wanataka tupate tulipe.
Na itakumbukwa tu katika siku tatu zilizokwisha ni kwamba kulikuwepo na kongamano la ugatuzi lililokuwa likifanyika kule mjini Kisumu, lakini wengi wanataka kujiuliza kwamba je, serikali za kaunti zimewasaidia nini wananchi wa mashinani? Ili kuweza kupata tathmini ya kina, basi tunafululiza moja kwa moja katika kaunti ya Bungoma ambapo mwanahabari Robert Onyonyi ametuandalia mengi kuhusiana na changamoto na vile vile ufanisi wanaopatikana katika kaunti hii ya Bungoma tangu serikali za kaunti kuchukua utawala wake.
Tangu kuanzishwa mfumo wa ugatuzi uliobuni serikali za kaunti, Wakenya wamekuwa na matumaini makuu. Imeaminika nchini kwamba matatizo ambayo yalikuwa yanawakumba yatapata suluhu.
Serikali ya kitaifa inafaa iongeze mkono kwa upande wa pesa, itoe pesa, iongeze kwanza counties ambazo ziko upande za Western huku. Huku tuko na shida mingi.
Kuna sehemu tunaona wametengeneza mabarabara upande ya reserve sana.
Na hili ni tatizo ambalo limekithiri katika maeneo mengi ya kaunti hii.
Mabarabara sio mzuri kabisa, haiko katika ile hali ambaye inaweza kukua mzuri katika hali ya usalama.
Lakini mimi najua kwamba jambo ambalo gavana atakumbukwa nalo ni ile miradi amezindua kusaidia wananchi ambao wamempigia kura.
Stable soils, an advantage they have. Work will go on. But I'm sure when the rain goes down from end of November, all the roads that are in Mount Elgon, work will be done.
Lusaka anajivunia kuimarishwa kwa sekta ya barabara ukiwa mradi wenye umuhimu mkubwa kuwahi kuzingatiwa na serikali yake. Aidha, ametangaza kukamilishwa kwa miradi 268 ya barabara katika kaunti hii.
Ukitembea huku mashinani wataanza kuambia kwamba tayari wameanza kuona mabarabara zimetengenezwa. Kuna mahali zingine kama kuna Cheptais, kuna mahali mabarabara zilikuwa zijawahi, Kopsiro huko kuna mahali barabara zilikuwa zijawahi kuonekana tangu dunia iumbwe, wakati huu barabara siko.
Kaunti ya Bungoma vilevile imeweka mikakati ya kuanzisha ujenzi wa barabara kuu ya Chwele Sirisia hadi Lwakhakha. Ni barabara itakayounganisha taifa hili na Uganda na pia Rwanda na Burundi. Kando na kuimarishwa kwa sekta ya barabara, serikali ya kaunti ya Bungoma vilevile imeanzisha miradi kadhaa ya zaidi ya shilingi milioni 800 katika sekta ya elimu. Hii inahusisha ujenzi wa madarasa ya kisasa kwa elimu ya chekechea katika kila shule ya msingi na usambazaji wa vifaa muhimu na vya kisasa katika vyuo vinane vya anuwai. Hata hivyo, mradi wa kujivunia zaidi ni kuanzishwa kwa chuo kikuu cha Kibabii ambacho ndicho chuo cha kipekee kinachotoa masomo ya juu katika eneo hili.
Our weakness hapo ni journals, books and other reading material ambazo zinaweza kusaidia wanafunzi wetu katika nyanza tofauti.
Huku miradi aina hii ikizinduliwa wakati wananchi wameanza kujionea matunda ya masomo ya bure katika shule za msingi, serikali ya kaunti ya Bungoma inajivunia kuimarishwa kwa elimu ya ngazi ya chekechea.
Nilihakikisha ya kwamba kitu cha kwanza ni kuandika walimu, kwa sababu hapo awali hao walimu walikuwa hawapati mshahara. Mwalimu anaweza kufunza hata kwa miezi 4 ndiye anapewa shilingi 2,000, na hiyo ilikuwa imefanya morali yao imeshuka sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza sisi tulishughulikia kama serikali ya kaunti ni kuhakikisha ya kwamba pia mwalimu wa shule ya chekechea amepewa yani dignity.
Licha ya hayo, wananchi wengi bado wanaona kuwa juhudi zaidi zapaswa kuwekwa iwapo maono yao kuhusu serikali za kaunti yatapata kutimizwa.
Hizo loan tukienda huko kwa ofisi wanatuambia inatakana uwe na title deed ama uwe na logbook ndio upewe hizo loans. Kuonyesha mtu wa kawaida kama muuza mboga, sisi watu wa kuuza jiko hatuwezi kuwa na ni wamama zaidi. Huwezi kuwa na logbook, huwezi kuwa na title deed. Kwa hivyo ningeona kama wangetusaidia hizo loans za trade waweke assets ama stock yenye uko nayo ikusimamie, alafu upewe pesa kiasi yenye unaweza pewa, alafu ukafanyia biashara, watakuwa wametusaidia.
Gavana Kenneth Lusaka bado ana kazi nyingi na changamoto kapuni.
Kwa hivyo lazima wewe kama mtu amefanya jambo la kusaidia wananchi, barabara zinatengenezwa, ambulance zinaletwa.